Wakati nipo shule nilikuwa naambiwa na mwalimu mmoja hivi kwamba soma ili uje kuwasaidia wazazi wako. Nikamwambia ni kwa nini unaniambia hivyo? Leo nafikiri nimeyaona nilikuwa naambiwa na mwalimu yule. Ni maswala tu mazima katika kusoma na kufikiri wapi unaweza ukaenda, wapi unaweza ukafanya. Hii inaitwa Back to School. Tuko hapa kama kawaida yetu katika Back to School, unakutana na mimi hapa kwa ajili ya kuelekezana vitu ambavyo ulikuwa huvijui na unahitaji kuvijua, ama leo ni kitu gani ambacho nimeweza kuandalia katika Back to School. Kama ilivyo ada huwa nakuaga na sehemu tano ambazo sehemu hizi tano zimebeba ujumbe na falsafa mbalimbali za maneno ambayo yanaweza kukusaidia wewe kama unavyoona kwenye skrini yako hapo. Jambo la kwanza tukiliangalia hapa limeandikwa ni mafanikio ya 2023. Yapi mafanikio yako ya 2023? Je, nini ambacho haswa unakiona? Nini ambacho unaona ulifanya ama unahitaji kukifanya kabla ya 2024? Tukiangalia tumebakisha siku chache katika kuingia mwaka 2024. Katika hii sehemu ya kwanza, mafanikio ya 2023 katika Back to School leo hii inasema kwamba unaweza ukadadisi mafanikio yako ya mwaka kwa kila siku. Ni vipi unaweza ukafanya mambo yako ukayadadisi kwamba nafanya jambo fulani kwa ajili ya kitu fulani, ama la hasha, umeshafanya hayo mambo. Ni yapi haswa ulioyaona yana mafanikio ama wapi ulipokwama? Kwa hiyo kama wewe ni lazima ujidadisi kipi haswa ambacho unaweza ukakifanya. Labda una mwanao ama una mtu fulani, unaweza ukamdadisi kwamba nikimtafutia kazi ama nikimsomesha shule fulani anaweza akawa baadaye akaja kunisaidia. Labda kuna watoto wazazi wao wanapenda watoto wao wawe kidogo baadaye wawe wanapiga ngeli vizuri, nikiwamaanisha wajue Kiingereza vizuri kabisa. Lakini hata wewe ambaye unafanya kazi unaweza ukadadisi kazi yako. Je, ninavyoifanya kwa kila siku kwa mwaka huu itaweza kunifanikishia kweli mambo yangu ninayofanya? Ni kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakidadisi wewe mwenyewe bila kumshirikisha mtu yoyote. Lakini ukiangalia jambo la pili ambalo linasema msamaha. Msamaha ni jambo ambalo pia ni moja ya ama ufunguo wako ambao unaweza kufungua mahali popote ili kuweza kupata msamaha kwa jambo ambalo umelitenda ama umemfanyia mtu. Tunajua binadamu hatuko sawa na hatukukamilika kwa matendo, lakini pia kukiangalia kwa vitu mbalimbali. Kwa hiyo labda unaweza umemtendea mtu jambo fulani ukajiuliza ni njia gani ama ni kitu gani unaweza ukafanya. Lakini tukiangalia katika hii namba 2 inayosema msamaha, inasema ni sehemu gani ulipokosea na unahitaji msamaha. Katika Back to School tunafundishana ni vipi unaweza kwenda kumwomba mtu msamaha, kwa sababu mimi nimemkosea mtu fulani, aidha ni mpenzi wangu, mama yangu, baba yangu, hata rafiki yangu wa karibu. Tumekwazana kwa jambo dogo, lakini ukaweza ukaenda kwa mtu fulani akakwambia kwamba hapana, usimwombe msamaha. Ni kwa nini unamwomba msamaha kama ameamua kuwa vile na hiyo yeye? Hapana, huwezi ukasema hivyo. Hapa nimekuambia kwamba ni sehemu gani ulipokosea na unahitaji msamaha, ikiwa na maana umekosea, umemkosea, inahitaji uombe msamaha ama umuombe msamaha uliomkosea ili mkae kama mwanzo mlipokuwa. Yaani katika uwiano wenu, kama ni urafiki, urudi katika urafiki, ili hata siku yenu mkikutana mnapeana hai kama kawaida. Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukufundisha ama ya kukukumbusha kipi ufanye katika Back to School. Ni vipi? Kaa hapa kwa ajili ya kujifunza. Tupo katika namba 3. Namba 3 inavyosema ni tafakari. Tafakari. Tukiangalia wanakuambia tafakari jambo ambalo unaweza likawa ni mojawapo ya njia sahihi ya kupita kwa ajili ya lengo ama kitu fulani. Ukiangalia katika ufafanuzi zaidi, nambari 3 inakwambia tafakari leo hii. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini unafanya hayo? Nikikumbuka kidogo, nikirudi nyuma wakati nipo ni form 4, niliambiwa kwamba unachokisomea, je, unajua unasoma kwa ajili ya nini? Leo hapa nimekutana na huu msemo ama naweza nikasema ili swali. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini unatumia ni kwa nini unafanya hayo? I mean kwamba mimi na wewe ama mtoto wako ama rafiki yako, familia yako, jamii yako, kila mtu ana tabia zake, kila mtu ana muda wake. Kuna vitu ambavyo yeye anavifanya. Haipiti siku lazima awe amefanya, haipiti siku lazima awe amekuta. Kwa hiyo ulishawahi kujiuliza, ulishawahi kutafakari ni kwa ajili gani au ushawahi kujiuliza kwamba ni kwa nini unayafanya hayo? Ni jambo pia ambalo nimekuandalia leo na pia limeingia katika nambari 3 katika swala zima la ufunguo wako. Nambari 3 imeingia hiyo tafakari. Kwa hiyo lazima ujitafakari kitu gani ambacho unakifanya, na je, unachokifanya hicho kitu kina dhumuni gani ama kina naweza kusema kina matokeo hasi ama chanya. Angalia ni kipi haswa unaweza ukakifanya kikawa ni kizuri na wewe kikakusaidia. Na pia kimfano nikikupa labda mfano kwa watoto. Watoto labda amefanya jambo fulani, lakini usichukue tu maamuzi kama we ni mzazi ukasema kwamba hapana, ni 1 2 3, ukaamua kumpiga. Hapana, kaa naye chini, ni kwa nini umefanya, jua chanzo ni nini. Kwa hiyo leo katika back to school nambari 3 kama hivyo inavyosema, tafakari kitu gani ambacho unakifanya. Basi kwa bila shaka nisipoteze muda katika back to school leo pia kuna mambo mazuri ambayo yako. Nambari 4 inasema uhusiano jamii. Uhusiano jamii tukisema ama tukiwa na maana kwamba uhusiano jamii, una mahusiano gani na jamii yako husika ambayo inakuzunguka mahala ambapo upo. Kila mtu yupo sehemu yake, kila mtu ana mambo yake anayoyafanya, lakini whatever kwamba hata wewe una vitu vyako unavyovifanya katika jamii, labda viwe ni vizuri ni vibaya. Unaweza ukapita, nikikupa mfano mtaa fulani, unaweza ukaambiwa kwamba mbona mtaa fulani kuna kijana au kuna mtoto ni msumbufu, ni mtukutu, hasikii. Kwa hiyo katika uhusiano wa jamii ni vipi, uhusiano huo ukoje? Tukiangalia chini imesema hivi, je, una mahusiano gani na jamii yako husika, rafiki, I mean mtoto na wazazi wako? Una uhusiano gani na hivi vitu ama hawa wanajamii, nikimaanisha rafiki, mtoto ama watoto, wazazi wako wanaokuzunguka katika mazingira yako wewe. Tukichukulia mfano katika familia za watu. Katika familia za watu kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea katika uhusiano. Sasa tukiingia uhusiano labda mfano wa familia, baba, mama na watoto wake, wana uhusiano gani? Anaweza baba akarudi, watoto wakawa wamenuna, I mean wamekasirika. Baba akitoka, watoto wana furaha. Kwa hiyo hapa ukiangalia kuna uhusiano ambao haupo sawa, lakini mama ili jambo unalifahamu. Kwa hiyo inabidi uwe na kitu ambacho unaweza ukasema naweza nikakifanya kwa ajili ya wanangu. Baba unakaa naye chini, kwa nini mtoto ama watoto wakirudi, ukirudi wewe inakuwa hivi? Kwa hiyo unakuwa usuluhishe swala zima la uhusiano wako wa familia ili furaha irudi katika nyumba kama ilivyokuwa awali hapo mwanzo. Lakini nikiambia upande wa rafiki, umemkosea nini rafiki yako? Ama ni una uhusiano gani na rafiki yako kwamba unaweza ukashirikiana katika mambo mbalimbali. Tukisema mfano labda katika biashara, katika idea ya kufanya vitu, lakini pia ukiangalia I mean katika Masuala mazima ya kushirikiana katika mambo mbalimbali, kwamba rafiki yangu kuna jambo moja mbili tatu. Hayo tunaita mahusiano mazuri. Mbona mtu fulani simuelewi, anaweza kukushauri vizuri. Lakini ukikutana na rafiki ambaye hawezi kukushauri vizuri, ukimwambia jambo ile na kwambia bwana afanye hivi, huu ni muda wa kufanya hivi, umeona, huyu si rafiki. Ndio maana mimi niko hapa kwa ajili ya kukuambia uhusiano wenu unatakiwa uwe vizuri katika jambo ambalo mnalifanya, iza ni rafiki, wewe familia, lakini pia na jamii ambayo inakuzunguka. Ishi vizuri na jamii yako. Hapo ndio utaona kuna unafuu. Huwezi ukafanya mambo machafu, ukafanya mambo mabaya. Familia yako, wazazi wako, ama watoto wako, ama jamii itakuwa na wewe si mtu. Labda unakuwa ni mwizi, unakuwa sijui ni nani. Hayo mambo hayafai. Unapaswa uwe ni mtu ambaye hata ukipita hawakusemi vibaya, lakini ukipita kulia wanakusema, kushoto wanakusema, ukipiga simu kwa wazazi wanakusema. Ni nini ambacho labda kinakusumbua? Unatakiwa hata wewe mwenyewe labda jambo hili linakusumbua, ukakaa chini ukasema hapana, ili jambo lazima niweke uhusiano mwema katika jamii ambayo inakuzunguka. Na tukienda mwishoni kabisa leo katika back to school, jambo la mwisho kabisa la tano linakwambia ni badilika. Badilika ni jambo ambalo limekuja kuwa mwishoni la tano, kwa sababu tuliona kwanza tumeona ni mafanikio 2023 ambalo limesema unaweza ukadadisi mafanikio yako. Lakini jambo la pili kama unavyoona ni msamaha. Pia limesema kwamba ni sehemu gani ambayo ulikosea na unahitaji msamaha. Lakini pia ukiangalia jambo la tatu linakwambia tafakari. Tumeangalia ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini unayafanya hayo, tumeona pia. Lakini tumeangalia jambo la nne hapa ndio uhusiano katika jamii. Imekuwa ni sehemu, imechukua sehemu pana kidogo, kwa sababu jamii ndio mazingira yetu yanayotuzunguka. Sisi sio wanyama, kwamba mnyama yuko sehemu labda ya msitu, ndio mazingira yake. Wadudu kuna sehemu zao wanapoishi, yale ndio mazingira yao, wanaweza kujitafutia chakula katika mazingira. Lakini mazingira yetu yapo katika mazingira ambayo tunaishi na jamii mbalimbali. Umeona? Ndio maana hii nambari 4 imechukua upana sana. Lakini nambari 5 leo katika back to school ni jambo linalosema badilika, ikiwa na maana inasema ni muda sahihi wa kuanza mwaka mpya kwa kurasa safi. Jambo hili limekuwa ni zuri sana na limeingia nambari 5, badilika, kwa sababu kwa sasa hivi mwaka unaenda mwishoni na huu ni mwezi wa 12, jambo linaenda mwishoni ama mwaka unaenda mwishoni. Wale ambao tuliweka vibubu vyetu katika masuala mazima ya kuweka budget, lakini masuala mazima ya kuwa na malengo fulani, wa kuoa wameoa, huu mwaka ndio unaenda kuwa mzuri na mwishoni kwa sababu kuna sikukuu. Ndio maana nakwambia ni muda sahihi wa kuanza mwaka kwa kurasa safi kabisa, nikiwa maana safi, hata na mwandiko uwe safi. Usianze na vikwazo, usianze na masikitiko, usianze una madeni, usianze sijui una mifarakano na watu fulani, migogoro na kadhalika. Kwa hiyo unatakiwa uanze kurasa yako safi kwa yote haya, kwamba uwe na mafanikio ambayo unahitaji kufanikiwa, lakini uwe na msamaha kwamba kuna mtu umemwomba msamaha, basi mambo yatakuwa lakini pia jambo la tatu, ujitakafari nini unataka, lakini katika mahusiano jamii yako pia ukae nao vizuri kabisa ili mambo yawe mazuri. Hii ni back to school. Back to school tupo hapa kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali na kuelekezana ili kuwa mambo yawe vizuri kabisa. Mabadiliko ama badilika ni wewe the way unaweza kujiconvince ama kujiwekea time yako ya kuona mimi naweza nikafanya jambo fulani nikaweza kubadilika. Kama nilikuwa nafanya hili basi naweza kubadilika. Watoto wangu wanasoma shule, watoto wangu nataka wafanye kitu fulani, hapo umebadilika. Mwaka fulani nataka kitu fulani, hapo umeweza kutoa uwiano wa kauli yako kwamba nabadilika. Kinachotoka mdomoni wanakuambia kimetoka, kinachoonyesha katika taswira basi huonyesha taswira, nina furaha ama nimekasirika, labda ninachukia, ninakimbia. Hivyo zote ama hivyo vyote ni hisia, unataka kipi kiwe na kipi kisiwe.
Kwa hapo nafikiri tumeyaona mambo yote matano ambayo yaliweza kuingia katika ufunguo wako, nikiwa na maana ufunguo wako unaweza kufungua mahala popote, yani hata kumewekwa lock, lakini katika back to school ufunguo unakufungulia sehemu sahihi ambayo unaweza kuifungua ufunguo wako wa maisha. Tukutane tena katika back to school. Usikose, kwa sababu back to school tuko hapa kwa ajili yako, na bila shaka mwongozaji wako ni mimi, naitwa Mr. D Comfort. Niko hapa kila nyanja, kila njia tutapita, lakini napenda sana kuwahusia vijana wenzangu ama vijana wa Kitanzania ambao wanaweza kufanya mambo makubwa sana. Wanakuambia Tanzania ni nguvu ya vijana, ama vijana ni nguvu ya Tanzania. Kwa hiyo kijana, unaweza ukafanya mambo makubwa sana. Usitetereke mtaani, usiseme nina shida fulani, kazi zipo, changamka, usikae kizembe. Ila tu neno la mwisho la kukwambia, salia na Mwenyezi Mungu, usikate tamaa, kaza, utafanikiwa. Na usikose kutazama kipindi kinachofuata. Hii ni Back to School, na hayo ndio mambo matano ya leo.